Yes bana, just in, mtazamaji wa Mtani TV na mshabiki wa Simba Sports Club, ni kufahamishe tu kwamba Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa beki wa zamani wa vilabu vya ASEC Mimosas, Marumo Gallants pamoja na Stellenbosch ya Afrika ya Kusini. Huyu anaitwa Ismail Olivier Toure, ni mmoja kati ya mabeki ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika misimu minne iliyopita akiwa anashiriki ligi kuu ya soka Afrika Kusini PSL katika vilabu vya Marumo Gallants pamoja na Stellenbosch. Huyu Ismail Toure ni beki ambaye anajiunga na Simba Sports Club akitokea katika klabu ya FC Baniyas ambayo inashiriki ligi kuu ya soka nchini Uarabuni, nchini Dubai kumradhi. Hii ni Dubai ama United Arab Emirates Professional League, ni ligi kuu nchini Dubai. Katika kikosi cha Baniyas ndio huyu beki alikuwa anacheza soka lake la kulipwa huko, na kwa kifupi tu ni beki wa katikati huyu Ismail Toure, na ni beki ambaye anatumia mguu wa kulia. Kwa sasa hivi ana umri wa miaka 28 na ni beki raia wa Ivory Coast. Kama nilivyokuambia, alianza kucheza kabla hajapata move ya kuja Afrika Kusini, alikuwa anacheza soka lake katika kikosi cha ASEC Mimosas na amefanya vizuri pia akichukua ubingwa wa ligi kuu huko nchini Ivory Coast, lakini pia akifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na mashindano ya Confederation. Unajua ASEC Mimosas ni timu ambayo imekuwa ikishiriki sana kwenye hizi tournament za CAF. Sasa baadaye akapata move ya kusajiliwa Marumo Gallants. Naikumbuka Marumo Gallants ambayo mwaka 2020, msimu wa mwaka 2022 21 22 hawa jamaa walifanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na walicheza na Young Africans. Mnafahamu Marumo Gallants kina Skudu Makudubela, huyu Ismail Toure na nyota wengine wengi ambao baadaye waliifikisha timu hiyo katika hatua hiyo ya nusu fainali ya CAF Confederation Cup na baadaye wengine wakapata moves za kwenda kwenye timu nyingine. Sasa akiwemo pia Ranga Chivaviro ambaye baada ya msimu ule wa mwaka 2022 21 22 alitimkia zake katika kikosi cha Kaizer Chiefs, mmoja kati ya nyota ambao walikuwa wanatakiwa na vilabu vya Tanzania ikiwemo Azam FC, bila kuwasahau Dar es Salaam Young Africans. Sasa katika msimu ule wa mwaka 2021 22 ulipokamilika, huyu Ismail Toure yeye ndo alisajiliwa katika kikosi cha Stellenbosch na alisajiliwa na kocha ambaye sasa hivi ni kocha wa Simba Sports Club, Steve Barker, mmoja kati ya makocha ambao wamedumu kwa muda mrefu sana katika kikosi cha Stellenbosch, na alimsajili huyu Ismail Olivier Toure kama moja mabeki bora kabisa ambao wanacheza katika ligi kuu ya soka ya Afrika Kusini. Licha ya Marumo Gallants kushuka daraja, lakini individual performance ya huyu beki ilimpa move ya kusalia katika ligi kuu ya soka Afrika Kusini PSL akiwa na kikosi cha Stellenbosch. Simba Sports Club kwa nini wamemfuata Olivier Toure? Ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ya kocha wao wa timu yao Steve Barker pamoja na huyu beki, kwa sababu huyu beki ni kufahamisha tu kwamba alisajiliwa na Stellenbosch misimu 3 iliyopita, na msimu huu wakati unaanza ndo alipata move, ilikuwa mwezi Julai mwaka jana 2025 ndo alipata move ya kwenda kujiunga na hii timu kutoka Dubai ya FC Baniyas, move ambayo haijaenda sawa. Na kwa sababu gani ameamua kuachana na hii FC Baniyas ambayo alisaini mkataba wa miaka 3 akiwa na kikosi hicho? Kuna mambo ya kimkataba yalitokea baina ya beki huyu Ismail Toure pamoja na timu yake hiyo ya FC Baniyas. Inasemekana masuala ya malipo ya hapa na pale yalishindwa kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo mchezaji huyu akajikuta hachezi katika kikosi cha kwanza cha FC Baniyas huko Dubai, na akawa ana train na kikosi cha vijana chini ya miaka 23. Ametrain na kikosi cha vijana chini ya miaka 23 cha timu hiyo ya FC Baniyas mpaka mkataba wake ulipokuja kuvunjwa mwezi wa 10, akawa mchezaji huru. Hivyo Simba wamemsajili Ismail Toure kama beki wakati akiwa ni mchezaji huru ama free agent. Ni nini ambacho leo kukifanya katika kikosi cha Stellenbosch? Huyu Ismail Toure ni beki wakati ambaye wakati yupo na kikosi cha Stellenbosch alishinda taji la Carling Knockout Cup mwaka 2023. Hili ni kombe ambalo Lilikuwa la kwanza kihistoria kwa timu ya Stellenbosch kushinda wakiwa katika top level ya ushindani katika ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Walishinda taji hilo mwaka 2023 huku kocha wao akiwa ndo huyu huyu anayefundisha Simba, Steven Barker ama Steve Barker kama wengi ambao wamekuwa wakifupisha jina lake hivyo, na ni beki ambaye anasifika kwa uwezo wake mkubwa sana wa kuwa dominate mabeki washambuliaji. Ni mchezaji ambaye ana height kubwa, ana mwili, yuko physical, anaonekana ni amejengeka vizuri sana, yani ile body structure yake inamfanya awe dominant kwa washambuliaji ambao anakutana nao. Na huyu Ismail Olivier Toure, moja kati ya sifa yake nyingine ni utulivu, composure akiwa na mpira kwenye kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Nafikiri wengi mtamkumbuka kwenye mchezo wa Stellenbosch na Simba, kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka jana, katika mechi mbili ambazo zilifanyika kule uwanja wa Amani Complex Zanzibar. Mchezo wa kwanza ambapo Simba alishinda goli 1-0, lakini pia mchezo wa pili kule Durban Afrika Kusini, alifanya vizuri pia huyu Ismail Toure. Mliweza mnaona, nafikiri mliona utulivu wake na namna ambavyo yuko dominant alipokuwa akicheza na washambuliaji hatari kama kina Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala, aliwa dominate kweli kweli mpaka mchezo ukamalizika. Kwa michezo yote miwili Simba akishinda tu goli moja, tena goli lenyewe lilikuwa ni kwa njia ya set pieces likifungwa na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ni beki pia ambaye anasifika pia kwa uwezo wake wa kufunga magoli ya vichwa. Ni beki ambaye ana uwezo wa kuattack mipira ya hewani na aidha ni katika action za kuzuia ama iwe ni katika zile action za kushambulia. Ni moja kati ya mabeki ambao ni wapambanaji na ni very brave. Ni mabeki ambaye ana ujasiri mkubwa sana wa kuweka mwili wake kwenye mstari ili kuzuia mpira usiingie nyavuni, lakini anaweza kudili vizuri sana na washambuliaji ambao anakuja kucheza nao. Sasa Simba Sports Club wamempata huyu Ismail Olivier Toure ambaye anakuja kuungana na Rushine De Reuck ambaye pia naye ametokea Afrika Kusini katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukuta wa Simba utaundwa na mabeki kutokea ligi kuu ya Afrika Kusini PSL katika dirisha hili dogo la usajili wa mwezi Januari na katika michezo ambayo inafuatia ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo ile ya kimataifa. Simba wamepata mtu chuma kweli kweli. Ismail Olivier Toure ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana kwa sababu ni experienced defender na uzoefu, amecheza michuano ya kimataifa na local leagues za Afrika kuanzia akiwa na klabu ya ASEC Mimosas, alipoenda pia Marumo Gallants kacheza michuano ya Afrika, lakini pia alipokuwa Stellenbosch msimu uliomalizika amecheza pia michezo ya kimataifa. Lakini pia huyu ni mshindi, ameshinda mataji akiwa na ASEC Mimosas, ameshinda mataji pia akiwa na kikosi cha Stellenbosch. Ni nini maoni yako ambayo unayaona juu ya usajili huu wa beki Ismail Olivier Toure kutokea